Katika urithi ambao ni wa pekee ambao mzazi anaweza kawekeza kwa mtoto wake. Na maarifa ya awali ambayo anapata mtoto kuanzia shuleni, shule ya msingi, yanamsaidia kupata maarifa atakayomsaidia kuweza kuishi na akawa mtu muhimu. Lakini pia kufanya hivyo ni kushukuru, pia ni shukurani kutokana na kazi ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akiifanya. Madarasa ambayo hayakuwahi kupatikana huko awali. Kafanya uwekezaji mkubwa katika elimu. Sisi kumshukuru kwetu ni kupeleka watoto wetu ili wakasome. Lakini pia wasingoje kusukumwa kufanya hivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu mtukufu ametuhusia sisi kama Waislamu na jamii nyingine zote. Katuhusia Mwenyezi Mungu akisema katika dini, tukinukuu anasema fa'lam annahu la ilaha illa. Jambo la kwanza Mwenyezi Mungu anasema kabla hujafanya ibada soma. Kwa hivyo salamu zetu za Eid al-Fitri mwaka huu pia tunapeleka kwamba hakuna kitu muhimu kama ilmu.
Katika siku hii ya Idul Fitri, nawasisitiza Waislamu wote kutenda matendo mema kama tulivyofanya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani kufanya hivyo ni moja katika kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa kusherehekea siku hii ya furaha. Kuendelea kufanya kazi kwa bidii na uaminifu kwa wale watumishi wa serikali, kwani pasi na kufanya hivyo kunaweza kuleta mvurugano baina ya jamii. Uaminifu, uadilifu ni moja ya vitu muhimu sana katika utendaji na utumishi wa mtu na kusababisha kuleta amani kwa serikali.
Labda nikazie tu kwa kusema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia, man la yashkuru nas la yashkuru Allah, asiyemshukuru binadamu au asiyekuwa na shukrani kwa binadamu wenziwe, basi hawezi kuwa na shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Basi mimi ni wajibu wangu kuwashukuru nyote mliofika katika hadhara hii, lakini.